Iqra FM, radio namba 1 ya Kiislamu, kanda ya Ziwa.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, asante, alikuwa anaomba katika dua alizokuwa anaomba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema dua mashuhuri sana, tunaiomba sana, Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina.
Sheikh, naongeza mzigo.
Asante Mwenyezi Mungu, nakuomba unipe muongozo, unipe ucha Mungu na utajiri. Vipi Mwenyezi Mungu aombe utajiri alafu sisi tujiweke nao mbali kwa kudhani kwamba ndio kigezo cha kuingia peponi? Ndio alikuwa anaomba. Na kuna baadhi ya watu wanasema mtu huwa anaomba kila alichokuwa nacho. Sawa, lakini sio kwenye kila kitu. Mtu anayeomba kitu alichokuwa nacho, kuna kauli kama nne. Yaani mfano sisi tunaingia msikitini, ihdina siratal mustaqim. Leo siongei kishehe, niwie radhi. Ihdina siratal mustaqim. Kaifa nasalu Allah alhidayata wa nahnu fil masjid. Tuko msikitini tunaambia Mwenyezi Mungu tuongoze. Tunaombaje muongozo na tayari ndio tuko kwenye sala? Maana yake tunamuomba Mwenyezi Mungu athabat wal mudawama. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayatuthibitishe na kutudumisha katika ibada, sio kwamba hatuna mwongozo. Sasa ukisema Mtume alikuwa anaomba utajiri kwa sababu hakuwa tajiri, na anavyoomba muongozo na ucha Mungu, wa huwa atqan nas, hakuwa na ucha Mungu Mtume. Maana yake anamuomba Mwenyezi Mungu amdumishe na kumthibitisha katika ucha Mungu, kama ilivyokuwa aya ya ayuhan nabiyyu taqillah. Sio Mwenyezi Mungu anasema ewe nabii muogope Mwenyezi Mungu. Mtume alikuwa muogopi Mungu? Maana yake ya'muruhu, Mwenyezi Mungu anamuamrisha mtume adumu katika kumcha, kama ile aya inayosema ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nuzila. Hivyo enyi mlioamini muaminini Mwenyezi Mungu na mtume. Sasa tunakuwaje waumini kama hatujaamini? Maana yake tudumu katika kumwamini. Kwa mtume alikuwa anaomba utajiri, Mwenyezi Mungu amdumishe. Nimalize Sheikh, alafu niende kwenye nukta yangu muhimu. Katika masahaba wale waliobashiriwa pepo tunaowajua mashuhuri almubashiruna biljanna si 10. Katika hao waliobashiriwa pepo, hao waliobashiriwa pepo 10, 6 ni matajiri. Laiti kama utajiri wao utapimwa kwa vigezo vya utajiri wa sasa, ndio wanaoweza kutoka kwenye lile jarida linalotaja matajiri duniani linaitwa Forbes, kama hulijui. Wao ndio wangetokea kama ndio matajiri wa zama hizi. Katika wale wanaitwa aghniyaul janna. Hawa waliobashiriwa pepo hao. Wa kwanza Abubakar Siddiq. Kuna haja ya kueleza. Wa pili Uthman ibn Affan. Namgusa hapa alafu ndo nasimama hapa. Kwenye alibashiriwa pepo. Au niwamalizie alafu ndo nije huyo. Watatu Abdurrahman ibn Auf. Katika hawa sita vibopa. Yaani yale mataikuni. Sawa, watatu Abdurrahman ibn Auf. Katika hawa acha wale almubashirun na wataja sita. Si ndio bwana? Hao ambao ndio tunasema vigogo kweli kweli. Halafu kuna Talha tu. Kuna Az-Zubair ibn al-Awwam. Halafu kuna Sa'd ibn Abi Waqas. Sa'd ibn Waqas, kwa kukudokeza, kuna kipindi aliumwa, Mtume akaenda kumtembelea. Akamwambia Mtume, unaona hali nilionayo ya maradhi, na mimi ni tajiri na sina mrithi ila huyu mtoto mmoja. Je, atasaddaq bithuluthai mali? Je, nitoe theluthi mbili ya mali yangu? Qala la. Mtume akamwambia hapana. Akamwambia basi nitoe nusu ya mali? Akamwambia hapana. Akasema basi nitoe theluthi moja. Mtume akasema sawa, theluthi, japo theluthi ni kuwaacha warithi wako ni matajiri. Si unaielewa hii hadithi? Ni bora kuliko kuwaacha maskini wanaoombaomba. Sasa kama mtume angekuwa afagilii utajiri, angewaambia toa yote. Lakini alimwambia kumwaacha warithi wako ni matajiri ni bora. Si alikuwa Saad ibn Abi Waqqas? Hawa sita, Uthman ibn Affan nasimama hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaandaa ile wanaita sa'atul jaishul usra. Vita vya Tabuk vimepigana mwaka wa 9. Baada ya vita vya Tabuk ndio mtume anaenda Fathu Makkah.
Kutoka Madina mpaka Tabuki ni karibu kilomita 600 na ushe, approximately tunafanya kilomita 700. Kwa mwendo wa zamani, na ni kiangazi jangwani, hali mbaya. Ni saa ngumu hiyo vita ilipiganwa. Mtume ananadi msikitini, man yujahizu jaisha al-usra, nani yuko tayari kuandaa jeshi la usra? Uthman ibn Affan anasema ana ya Rasulullah, nachangia ngamia 100. Mtume akamshukuru, akamwombea maghfira, akanadi tena, nani yuko atacha? Akasimama, ngamia 200. Mtume akaendelea, ndiyo jeshi la usra, vita vya Tabuk, mtume ameenda na wanajeshi 30,000. Kasimama kwa mara ya tatu, mwamba akasimama akasema nachangia ngamia 900 na farasi 50. Leo kwa ngamia wa kuchinja, Abu Jada yuko wapi? Bana, ngamia unamnunua shilingi ngapi mmoja?
Milioni 5.
Abu Jada ngamia mmoja anamnunua milioni 5. Huyu mwamba kachangia ngamia 900. Ngoja nikuonyeshe sasa. Acha. Ngoja twende taratibu. Milioni 5. Ngoja takutajia. Milioni 5. Milioni 5 mara 900. Inasoma bilioni 4 na milioni 500. Bilioni 4 na milioni 500. Halafu twende kwenye farasi. Nimekwambia farasi mmoja ni dola 5,000. Fanya wastani wa chini. Sasa dola 5,000 fanya kwa change yetu ya hela ya madafu 2,350, alafu izidishe sasa mara 50. Unaipata sio bilioni hiyo. Eti ngapi hapo? Ha? Hapana. Eh? Naam? Sasa katoa bilioni, kwanza kachangia bilioni 4 na milioni 500, alafu katoa farasi 50, thamani yake bilioni 10. Halafu kama hakutikisika, huyu aliyechangia bilioni 10 kwenye vita vya Tabuki angekuwepo leo ni tajiri anayeonekana. Hawa wakina Aliko Dangote wanaotajwa ndio bilionea wa kwanza Afrika cha mtoto. Huyu kabashiriwa pepo kaka, pamoja na utajiri huu wa mabilionea. Usidhani kama tunavyodhani sisi kwamba idha aradta an takuna salihan labudda an takuna faqira. Kwamba wako watu wanadhani ukitaka kuwa mwema kwanza lazima uwe maskini. Sio sisi. Sio sisi. Sio sisi kaka. Alfaqru laysa aiba, ufakiri sio aibu. Wa innama tamjidu alfaqri huwa alaib. Kuusifia sana umaskini kama kigezo cha kwamba ndio utakuwa mcha Mungu ndio aibu. Na usidhani kwamba wale wanaingia haraka peponi kwa sababu ni maskini. Hawana maswali. Katika yale maswali manne wanayoulizwa pale kabla unyayo haujanyanyuka, swali la mali lina A na B. Si ndivyo ilivyo shehe? Haya mengine ni moja moja. Likifika la mali, min aina akhadhta wa fima. Kuna kisa sio cha kweli. Wanasema kuna mfalme mmoja alisema bana, natamani siku nikifa nizikwe na mtu, nusu ya utajiri wangu itakuwa ya kwake. Kuna bwana alikuwa kazi yake kukata kuni, kachoka, akaona hili dili, akaenda akasema mimi mzee. Akamwambia basi haina shida. Siku alivyokufa mfalme wakamzika naye. Sasa wanasema walivyokuja wale Munkar wa Nakiri kutaka kumhoji, wakasema huyu tumwache kwa sababu tunaye muda wote. Huyu muda mfupi ujao atatoka, tuanze na huyu. Unaitwa nani? Mimi naitwa fulani fulani. Kazi yako mkata kuni. Unamiliki nini? Shoka. Ehe. Yakaanza sasa maswali. Alivyoulizwa kuhusu shoka, jasho likamtoka. Hoi tabani. Alivyorudi duniani akasema jamani, na hiyo mali siitaki. Kama jasho limetoka kwa shoka. Kwa hiyo usifikiri kwamba eti tunawahi peponi kwa sababu tu ni maskini. Hatuna maswali mengi. Nachosema hapa. Leo baadhi ya matatizo yanayoikumba jamii yetu ikiwemo ulawiti yanasababishwa na umaskini.
Qatar, nimeshaongea dakika ngapi shehe zaidi? Nisiseme sana bwana. Haya. Shehe, leo tuko kwenye kombe la dunia, Qatar amelidhamini. Yako mataifa yanapiga kelele kwa sababu ameweka ngumu ya wao kutokuonyesha ishara ya aina yoyote ya ushoga. Na wanaufyata. Si wanaufyata? Wanaufyata kwa nini? Kwa sababu kwanza hana njaa. Maskini hana msimamo. Thomas Sankara alisema, si ndio bana, he who feeds you controls you. Thomas Sankara, yeyote anayekulisha anakucontrol. Yaani huna jeuri kwa anayekulisha we.
Rudia hiyo sentence kwa Kiingereza.
He who, unaniandika ile H E W H O F E E D S. He who feeds you, anayekulisha controls you. Anakucontrol kaka, anakuendesha.
Leo wajue kama mashehe tunajua Kiingereza inshallah.
Leo wanaufyata, hawana cha kusema kwa sababu watamfanya nini? Ziko baadhi ya nchi hazina uwezo wa kuonyesha msimamo hadharani ya kupinga ushoga kwa sababu ya misaada. Anatoa wapi jeuri ya kusema sisi hatutaki kwa sauti inayosikika, wakati anajua wakifunga msaada hatuna madawa? Umasikini kaka sio sifa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Iqra FM, radio namba 1 ya Kiislamu, kanda ya Ziwa.